Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana. Inasema hivi kwamba ishara tano kwamba umeanza kumpenda sana. Kumbuka kuna vitu kwenye maisha yako vitaanza kutokea kama umemwona mtu na umempenda. Sasa kuna ishara hizi, anza kuzichunguza na anza kuona, je, zinatokea kwenye maisha yako? Ukiziona kweli zipo kwenye maisha yako na zinaanza kuteka akili zako, fahamu zako, jua ni mtu fulani umeanza kumpenda sana. Na chunga sana, usipokuwa makini utakuwa mlevi wa mapenzi juu yake, utachanganyikiwa kwa ajili yake, utakosa mwelekeo kwa ajili yake, lakini pia huenda muda mwingine uchukue maamuzi ya hatari sana ya kuchukua hatua mbaya kwenye maisha yako kwa sababu umeanza kumpenda mtu na kumbe hajaoneshe kwamba hali fulani ya kutokupenda. Ndio maana nataka nikushauri kwamba kwenye kupenda hapa duniani lazima uwe ni moderate. Usiwe ni mtu ambaye amependa sana, lakini usiwe ni mtu ambaye anachukia sana, bali uwe wastani, ili hata siku ukiumizwa usiwe na cha kulaumu wala kujutia. Lakini hata kama siku ukipewa mapenzi na mahaba, furahi, kwa sababu kumbe wewe hujapenda kupitiliza. Sasa nataka nikuoneshe ishara hizi, ukiziona jua sasa umeanza kumpenda. Kitu cha kwanza kabisa, unahisi msisimko wa juu sana pale unapomwona au unapomwaza. Ushawahi kuwa somewhere umekaa au sehemu umetulia ukaanza kuwaza au kupiga picha ya mwanamke fulani au mwanamume fulani ambaye ulimuona alafu ukavutiwa naye. Sasa kinachofuata pale, unashangaa unapata msisimko wa kimapenzi juu yake. Ukiona unaanza kuwa na ishara na dalili za vile, jua huyo mtu sasa unaanza kumpenda. Lakini cha pili, unashangaa mapigo yako ya moyo yanaanza kwenda mbio na unakuwa na wasiwasi iliyokujaa. Na hii usipokuwa makini, unashangaa kila wakati ile confidence inakuwa inapotea. Unapokutana naye tu, ni njiani au ni somewhere amekutana au mlikuwa mnazungumza, unashangaa mapigo yako ya moyo, ujasiri ule unapotea, yaani unashangaa unakuwa unconscious. Sasa hii ni ishara kwamba huyo mtu sasa umeanza kumpenda. Lakini cha tatu, unashangaa unaanza kukosa usingizi kwa ajili yake. Ulishawahi kusikiliza kwamba oh, sasa hivi silali, sisinzii kwa ajili ya mtu fulani. Kumbe unakuta muda mwingi sana unaingia kitandani, badala ya kulala unaanza kuwaza, hivi huyu nitampata kweli? Mbona huyu ni mzuri hivi? Unaanza kutengeneza picha. Usipokuwa makini, unaweza ushangae unapoteza mwelekeo kwa sababu ya kumwaza mtu, na wakati una mambo mengi ya msingi hapa duniani ya kuwaza. Lakini cha nne, unashangaa unataka muda wote awe na furaha. Yaani utashangaa muda mwingine una sacrifice maisha yako, una sacrifice nguvu zako, una sacrifice vitu vyako vya muhimu sana ambavyo ni vitega uchumi vingine. Lakini muda mwingine ni mambo ya msingi ambayo ni issue sensitive kwenye maisha yako, lakini uko tayari uziache. Let's say ni mzazi wako anatakiwa umsaidie, labda anaumwa, umtumie pesa au umsaidie, lakini bali unashangaa unaacha kufanya hicho kitu, unamtumia pesa mwanamke kwa ajili ya starehe au pesa kwa ajili ya nini. Sasa hiyo inaonyesha kwamba umeshaanza kumpenda huyo mtu, na usipokuwa makini shangaa unapoteza watu wa muhimu na utapoteza direction kwenye maisha. Lakini ishara ya tano, unashangaa hamu ya chakula inapungua au inaisha kabisa. Ulishawahi kuhisi au kufikia hatua kwamba kwa sababu ya kumpenda mtu fulani, unapoanza kwenye kula basi unakuta ile appetite inapungua. Yaani unaanza sasa kufurahi, kuvuta taswira fulani, picha fulani. Yaani unaamua muda mwingine upostpone kitu fulani kwa sababu tu ya kutekwa akili na hisia juu ya kitu au mtu fulani. Ndio maana nataka nikwambie kwamba mapenzi usipoingia kwa busara, hekima na maarifa makubwa, utajikuta unaendeshwa na mapenzi, Unateswa na mapenzi, unaumizwa na mapenzi, hutoweza kufanya kitu chochote hapa duniani. Mapenzi yatakuendesha hadi wewe mwenyewe uchanganyikiwe, uhisi oh my God, hivi nilikuja hapa duniani kufanya nini? Unasahau ndoto zako. Ndio maana nataka anza leo kupachika vitu vya msingi, alafu mapenzi yafanye yaanze kukutafuta wewe, yawe ni mtumwa kwako. Usiendeshwe na mapenzi, anza kuyaendesha. Mimi nataka nifanye moja, niwe na huyu, huyu afanye hili. Na ukiwa na confidence na uwezo wa kuyatawala na kuyateka mapenzi, hakika hautosumbuka na mpenzi wako, utamteka. Na hakuna haja ya kufanya limbwata, kwenda kwa waganga, kuchukua dawa, sijui kufanya nini. Hapana, wewe mwenyewe ukiweza kuyatawala mapenzi, na mpenzi wako atakuwa humble kwako na hatochomoka kwako. Asante sana, naitwa Kocha Johaness. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili wa kwanza kupata kila notification kinachoendelea. Asante sana, I love you guys. See you on the next lesson.